Moja unaweza fikiria. Nilizani nilikokuwa Nairobi. Nikafikiria, nikaketi, nikaambia waifu, sasa waifu, si unajua mama sasa ameondoka. Sasa sijajua kanisa itakuwa na nani. Na saa hii inawezekana watu wameshakimbia. Hebu ambia jirani yako. Na nilipokuja mahali hapa nikakuta wanamlima moto hawajaondoka. Kumbe bado wako na bado wanahitaji kumwona Mungu. Hebu mwambie jirani yako usiondoke mahali hapa, kwa maana mahali hapa ni mahala sahihi. Hapa ni moto. Huu ndio mlima wa moto. Huu ni mlima wa moto. Kwa hiyo nikajua kwamba aisee, nitakuta watu wameondoka. Na akasema kwamba sasa watu watakuwa wameondoka kwa kanisa, watu watakuwa wameondoka kwa church, watakuwa wameondoka wameenda kwenye kazi zao, wengine wamekata tamaa, wako mahali hapa jamani. Lakini kumbe Mungu ni mwema. Nimefika mahali hapa nilipokanyaga nikasema maruru yai, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Saa hii kanisa halijaondoka, watu bado mpo, wana wa mlima wa moto. Bwana Yesu asifiwe. Hebu weza simama, hebu weza simama, hebu weza simama, hebu simama, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Geukia jirani yako, geukia jirani yako, ambia hivi. Ambia jirani yako, ambia jirani yako. Ambia hivi, ambia, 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 ambia. Ukisikia neno, ukilisikia neno madhabahuni ufanye nini? Uweze simama. Kwa hiyo neno limetoka wapi? Madhabahuni. Limesemaje? Tusimame. Kwa hiyo hata nyinyi wote hebu mnaweza stand up. Okay.
Inatosha. Shukrani sana. Wewe unaangalia kamera usiniangalie.
Huu ni mlima.
Twende.
Piga sauti.
Piga sauti kali.
Unaweza ukanipa idea ya comedy kwa sababu wewe unakuwa kama
Ah, okay. Ah, okay, sawa. Fanya comedy, karibisha watu Mlima wa Moto.
yaani kuwakaribisha kama yani labda hiyo sio.
Lakini hiyo sio. Hebu fanya.